We break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least time. You say at least it was worth the try, the try.
Sasa familia zetu zinafungwa na maroho ambayo yapo tangu asili na ibada za miungu. Kinacholeta shida mahali ulipoolewa, kuna madhabahu inayotawala pale. Ndio maana sehemu nyingine ukiolewa mahali unapewa masharti ya kukaa kule nyumbani, unaambiwa hapa usifanye 1 2 3, au fanya 1 2 3, au mara nyingine unapokelewa kwa namna fulani, kwa sababu kila familia ina misingi yake ambayo inatembea kwenye hiyo misingi. Kila familia ina namna yake ya ibada ambayo inatembea kwenye hiyo namna. Kwa hiyo na kufuatilia kwa asili ya familia zetu za Kiafrika, kila familia unakuta ina madhabahu nyumbani, ambayo madhabahu inasimamiwa na bibi aliyeko pale nyumbani au babu aliyeko pale nyumbani, na akifa anairithisha aidha kwa mwali au kwa mtoto wake au kwa mtu yoyote yule ambaye amebaki, ambaye ameandaliwa kurithi. Kwa katikati kwa familia tunazokulia zina misingi yake, na ndio tafsiri ile neno la Zaburi 11 mstari wa 3 ya kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ina maana ya kwamba kila familia ina misingi, na ni familia chache ambayo imejengwa katika msingi wa Kristo Yesu. Na Yesu alisema ya kwamba mtu ambaye analisikia neno lake na kulipokea atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambao mvua zikinyesha na upepo ukija, ile nyumba haitikisiki wala haianguki. Anasema lakini mwingine mpumbavu ni yule aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Msingi umejengwa katika mchanga. Mvua ikija na upepo ukivuma, ile nyumba itaanguka, itateketea. Asa na familia zetu na maisha yetu, ndoa zetu, uchumi wetu, afya zetu, maisha ya kila mtu kwa ujumla yamejengwa katika msingi. Ziko familia ambazo zina msingi wa misingi yao imefungwa na pressure, na familia nyingine misingi yao imefungwa na magonjwa ya sukari. Kwa familia nyingine misingi yao imefungwa na roho ya ulevi. Familia nyingine misingi yao imefungwa na matatizo mbalimbali. Hayo matatizo yako kwenye shina, yako kuanzia kwenye msingi. Asa maandiko yanasema kama misingi ni mibovu, mwenye haki atafanya nini? Nami nikawaambia ile siku tunayoanza ya kwamba kama misingi imeharibika, mwenye haki na achague kumlilia Bwana, maana Bwana anaweza kumhamisha kwenye misingi iliyoharibika na kumjenga kwenye misingi mipya ambayo ni Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 22, Hesabu 22 mstari wa 41, ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa bahari, na kutoka huko akawaona watu hata pande zote za mwisho. Habari ukisoma kuanzia 22 ni Balaki amekodishwa au ameitwa na Balaamu. Balaamu ameitwa na Balaki amsaidie kuwalaani Israeli, awalaani ili wawe wepesi wa kupigwa. Balaamu aliwaangalia Israeli akawapima kwenye vita, akaona siwezi vita yao, hawa watu wana nguvu kuliko mimi. Aliwapima kwenye vita akawaona hawawezi. Alipoangalia shuhuda zao, jinsi walivyopita bahari ya Shamu, jinsi ambavyo Mungu amewapigania na kuwashindia, Balaki akajiridhisha ya kwamba hawa watu katika ulimwengu huu wa mwili wa damu na nyama siwawezi. Kwa hiyo inatakiwa niwatafutie udhaifu. Kwa hiyo akatafuta mtu ili awalaani.
Tangulize laana. Sikiliza nikuambie kitu. Kila neno unalotamkiwa unaweza ukachukulia rahisi, lakini lile neno kwenye ulimwengu wa roho linakudhoofisha, linakuandaa kwa ajili ya kuangamizwa. Mtu akikuita mjinga anakuandaa kuingiwa na ujinga baadaye. Mtu akikuita maskini anakuandaa, anaweka maandalizi ya umaskini kuja juu yako. Mtu akikuita muhuni, mtu akikuita malaya, mtu akikuita kahaba, anakuandaa. Unaweza ukawa na ujasiri kwa sababu pengine huna tabia hizo, lakini kadiri anavyoendelea kukuita ni anatanguliza roho. Ile roho ikitangulia, baadaye mwili utafuata. Kwa hiyo Balaki alimwambia Balaamu, hebu tanguliza roho ya udhaifu ndani ya hao watu Israeli, maana sasa hivi wana nguvu na nikisema nipigane nao sitawaweza, maana wana nguvu. Kwa hiyo nisaidie kuingiza udhaifu ndani yao kwa njia ya maneno. Na alipoambiwa ingiza udhaifu ndani yao kwa njia ya maneno, Balaamu akamwambia haiwezekani hivi hivi, tukajenge madhabahu, maana ili haya maneno yaende kwa nguvu, tukajenge madhabahu. Wakajenga madhabahu. Akamwambia tutoe na sadaka, wakatoa sadaka. Akajaribu kuanza kulaani, zile laana zikakataa, maana kiwango cha Israeli, baraka walizokuwa nazo, kiwango chao kilikuwa kiko juu sana kiasi kwamba zile sadaka na ile madhabahu haikuweza kufanya kitu. Maandiko yanasema katika Hesabu 23 mstari ule wa 14, akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako na ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Balaki akamchukua Balaamu akampeleka kwenye kilele kingine cha mlima, akajenga ili kuweka nguvu vizuri, akajenga sio madhabahu moja, akajenga madhabahu 7, na katika kila madhabahu 7 akatoa ng'ombe mmoja na kondoo mmoja, kama ambavyo maandiko yanasema. Kwa hiyo moja mara 7 ni ng'ombe 7 na kondoo 7. Akatoa, akamwambia Balaki, nataka nianze kulaani. Kwa nini wanawekeza nguvu kubwa ya sadaka? Ni kwa sababu Israeli makadeproshata, Israeli tangu alipozaliwa alijua kumlingana Bwana kwa sadaka. Maana Israeli ni mtu aliyekuwa anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo alifika mahali maisha yake akawa magumu sana kwenye ulimwengu wa roho, akaamua kumlingana Bwana kwa maombi, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, ukinibariki kila nitakachokuwa napata nitakuwa nakutolea sehemu ya fungu la 10. Mungu akamwambia utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Tangu alipoitwa Israeli pale, huyu mtu akawa na tabia ya kutoa fungu la 10, na alikuwa ni tajiri sana. Kwa hiyo alikuwa ameshawekeza fungu la 10 mbele za Bwana, makondoo maelfu kwa maelfu na mang'ombe maelfu kwa maelfu. Ile tabia akamrithisha mtoto wake ambaye ni watoto 12. Wale watoto akarithisha watoto wao. Tangu wanatoka kule Israeli kwenda Misri ilikuwa ni vizazi karibia 4, maana ni miaka karibia 500 tangu kutoka Yakobo mpaka hao watu ambao wanakuja leo kulaaniwa. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuwalaani kwa sababu kiwango cha baraka kilichokuwa juu yao na kiwango cha sadaka zao walizokuwa wameziwekeza kwa Bwana ilikuwa ni nyingi kuliko ng'ombe 7 na kondoo 7. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo madhabahu hazikuweza kufanya kazi, maana misingi ambayo hao Waisraeli walipandwa ilikuwa ni misingi imara, na sadaka ambazo wametolewa zilikuwa ni sadaka nyingi, na madhabahu yao ilikuwa ina nguvu. Madhabahu ya Baali haikuwaweza kwa siku moja, na hizo sadaka zao hazikuwaweza kwa siku moja, maana msingi ni msingi imara. Haleluya, haleluya. Lakini hawakukata tamaa. Maandiko yanasema kwenye ule mlango wa 23 mstari wa 27, kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya njoo sasa ni kupeleke mahali pengine, labda. Balaki ameshakata tamaa, akina anamwambia Balaamu, pamoja na kwamba nimechoka, ninaona hao watu hata kwenye kuwalaani siwezi, lakini hebu tujaribu tena, labda, anasema labda pengine Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hao huko.
Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori, mahali paelekeako upande wa nyika iliyo chini yake. Balaamu akamwambia Balaki, haya, unijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasongeza sadaka ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu. Akatoa tena sadaka nyingine saba saba, kila madhabahu kwa mmoja mmoja, zikawa ni saba. Usisahau alijenga madhabahu mara tatu, na kila madhabahu alitoa ng'ombe saba na kondoo saba. Saba mara tatu ni 21. Kwa hiyo walitoa ng'ombe 21 na wakatoa kondoo 21, wakijaribu kumlaani aliyebarikiwa na Bwana, lakini ilishindikana kwa sababu sadaka yao haikufika kiwango cha sadaka ambacho Mungu ameshakula kutoka kwa hawa Israeli. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatatenda, iwapo amenena hatafikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye ambarikie, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Yule Balaamu akamwambia Balaki, hao watu hawalaaniki, maana Mungu ameshawabariki. Tukijaribu uchawi haiwezekani, tukijaribu uganga haiwezekani, maana wamepandwa katika msingi imara. Haleluya! Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, tuko hapa mbele za Bwana, tunang'ang'ana kwa ajili ya familia zetu, na kila familia ina misingi. Kuna familia ambayo misingi yake imejengwa kwa mbuzi na ng'ombe tangu vizazi na vizazi. Misingi ya familia imejengwa kwa mbuzi na ng'ombe. Haiwezekani kufanya maombi ya siku moja ukajinasua kwenye madhabahu. Haiwezekani kutoa sadaka 10,000 ukajinasua kwenye madhabahu, wala haiwezekani kutoa mbuzi mmoja ama ng'ombe mmoja ukajinasua kwenye madhabahu. Inataka mtu aliyejielewa ang'ang'ane na Bwana kila siku, ang'ang'ane na Bwana, atoe sadaka, ung'ang'ane na Bwana, utoe sadaka inayouma moyo kila wakati, kila wakati, ili kuvunja misingi iliyoharibika ndani ya familia. Lazima awepo mtu wa kujitoa muhanga kuomba, atakayejitoa muhanga kutoa, atakayejitoa muhanga kulia, kung'ang'ana na Mungu mpaka misingi iharibike. Haleluya, haleluya! Simama kwa miguu yako. Baba, tuna surrender, surrender, surrender kwako. Simama kila mtu. Try, hata kama una mtoto simama. Mikono, mikono. Zalelelelele. Baba, tuna surrender, surrender, surrender kwako. Twainua mikono, mikono. Inawezekana familia yenu imejengwa kwa madhabahu na sadaka nyingi, lakini damu ya Yesu tukiachilia kwa imani inaweza kulipa gharama zote. Maana tukisema tulipe kila kitu, utatoa ng'ombe wangapi? Babu zako na bibi zako, vizazi na vizazi walichinja, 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 walichinja. Wewe utatoa wangapi? Lakini kwa sababu tuna neema ya damu ya Yesu, tukiamini hiyo damu italipa pale ambapo uwezo wetu umeisha.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least time. You say at least it was worth the try, the try.